Zikisalia siku 7 tu kabla ya shughuli ya usajili wa wapiga kura kufikia kikomo na kuashiria kipenga cha malumbano ya ubabe wa kisiasa, Rais Kenyatta amewataka vijana kuimba ngoma ya amani na utangamano wa kitaifa ili kupunguza uhasama wa kisiasa wakati wa uchaguzi.
And I would like to encourage all our young people to actively participate in the electoral process and to choose leaders who are credible and capable of transforming our country and bringing about positive change in our society, and most importantly, uniting Kenyans.
Naibu Rais naye ambaye amekita kambi Pwani katika shughuli hiyo hiyo ya kuwarai watu kusajiliwa kupiga kura, akipata nafasi ya kutoa hati miliki 800 kwa wenyeji wa Njukini katika kaunti ya Taita Taveta, akitoa hakikisho kuwa hati miliki hizo ni halali na zinadhihirisha mipango ya serikali ya kumaliza uskwota.
Title deeds tunazowapa hapa Njukini, zinazopatianwa katika pwani, zinazopatianwa katika sehemu nyingine yoyote ya taifa la Kenya, inatengenezwa na serikali ya Kenya, na hakuna title deed ambayo inapatiwa Mkenya ambayo sio halali.
Viongozi walioandamana naye wakiwarai wa Pwani kuiunga mkono serikali katika uchaguzi ujao.
Ule wakati ambao siasa yapata potea, ahadi za uongo umekwisha.
Na uongozi ni kuongoza ukiwa mbele, lakini sio kuongoza kwa unafiki.
Haya ni huku shughuli za lala salama za kuwataka wananchi ambao hawajachukua vitambulisho vyao kutoka kwenye vituo vya huduma na afisi za serikali kufanya hivyo kabla ya shughuli ya usajili kukamilika.
We've looked at the possibility of publishing this, but issues of confidentiality, you cannot publish somebody's ID number because we would be giving fodder to people who might want to use them for circumstances that are not conducive to what they are meant.
Huko Siaya, mamia ya watu wakifurika afisi ya usajili baada ya kunyimwa huduma muhimu na baadhi ya makundi kwa kukosa kusajiliwa, wengi wakiwa wanaotafuta vitambulisho kwa mara ya kwanza, baadhi ya viongozi wakiwasafirisha watu hadi kwenye vituo vya usajili wa kupiga kura. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.